No, ni BN.
Oh my God.
Na kunywa.
Inakuwa na kipara.
Wale wanaangalia mpaka naangalia.
Ndio maana unakaa Sauti Sol.
Ah.
Ile nimesave.
Tushaanza.
Yeah. Ah, WhatsApp.
Basa
Kusave nani?
search. Uko ngoja.
Ni nani?
Eh? Simu yangu ninatumia.
Uko na simu yako? Toa simu. So uko na data? Nimeku hotspot.
No, kuna wifi.
Unajua mtu amepiniwa ameseviwa aje?
Wewe video na record.
Mm.
Watu wata search na watajua ni nani. Siseme.
Hatusemi jina.
Ah, nimeweka. Lakini Milly, hata kama hiyo jina ni romantic to ina sound vibaya.
Niliambiwa ni save hivyo.
Hey, hii ni mbaya. Ilikuwa ni ya
Mpati?
Nimepata.
2014.
Nimepata, at least nimejua ni ya wapi so.
Ngoja ndio hii.
Oh.
Hata nilitumiwa class. Sasa hivi mimi nawaambia, mimi nawaacha kaka zangu, nilitumiwa class leo. Ndio hii class yetu.
Nini every day. Hiyo chapati.
Hey.
Hi guys, habari yenu mzuri sana. Mimi naitwa Baba Kaunty.
Mimi naitwa Eddie, MC Eddie.
Ed.
Mama Kaunty.
Huyu ni baby. Na leo baby ameamua kututembelea hapa saa 8 usiku.
Yes, nimekuja Kipchoge.
Last time nilikuja nikakuonyesha mahali tunakaa.
Nimevaa sport.
Ngoja hapa ndo sisi tunakaa.
Yes.
Sisi ni majirani.
I see.
Unasikiaje climate ya huko?
Nimesikia, nimeenda nikachungulia bedroom yenu ni kubwa. Nimekuwa hapo nikachungulia.
Umekuwa Eric Omondi mwenye anasema sijui niliona.
Maana bedroom yako ni kubwa.
Kubwa, hata nikielewa mbona mtoto ana grow haraka.
Ndio maana kuna picha ya mtoto hapa. Ndio maana kuna picha ya mtoto sitting room.
We, bed yao ni kubwa, alafu ni ile bed ya matajiri. Wow.
Watasema wewe ni ya tap tap.
Alafu mama kaunti au baba kaunti. Kitanda yake aje kwa ukuta kama sisi.
Ah.
Unashukia mahali pawili. Nimechungulia, nafikiri nimeenda washroom kwa
Hizo dakika umeenda hivi ndio umeenda ukachunguza nyumba yote.
Iko hapa, hii ni room yao. Sasa hiyo ingine ni ya mtoto.
Umesema unachungulia yote.
Kitchen wamepiga chips wamejaza kwa
Okay, chips. Mimi wamenitesa bana. Ati chips kwa mwanaume.
Edi, chips ni hii. Nini hiyo dish kubwa? Unaona ya Waluhya ya githeri?
Chips imejaa hapo.
Full. Yes.
But unaona ilikuwa inavyo kuja kile siku nilikuwa nimenunua hiyo kuka, but Mungu alitenda, but
Marriage is a good thing.
Alafu kitchen yake ni safi, choo ni safi. Yaani hata nimeenda hapo hivi nikakojoa. Umesikia?
Hatujasikia.
Hiyo sasa pea mwenye anahitaji hizo credit.
We, mjasikia ni mimi nimefikia.
Wacha, unajua nasifu Baba Kaunty, hata watu wanashangaa ati Baba Kaunty ni msafi hivyo.
I know my brother, yes. But yani nimeanza na nyumba ni safi, kitchen ni safi, bafu ni safi. Hata ndarudi niangalie, naweza kuwa nimeflash na hizo.
Hapo yakataa kuenda.
Mnipigie video kesho.
Ati jamaa Facebook umefika uliache kiangu.
Every place is neat. Mwenye ako nyuma ya kamera ndio msafi. Sisemi ndugu yetu akaendana, but wife yake ni mpole, hana mambo mingi.
Na ni mpole.
Sana.
Bwana yake naye hata si cheater. Mimi nimejaribu ng'ombe mara kadhaa. Naona nyashi naambia gonga hiyo.
Oya, Mila na nitestingi. Unaona aje ile?
Mara mingi.
Ai bana.
Ushai msukumia nyashi nyingine ilikuja mahali. Ilikuwa inatembea kama milima na mabonde inaporomoka.
Ana Ambare, anasema Ambare.
Nishaimtumia akasema hataka kukufa.
Eh, umeona Ambare? We, bado unaongeanga naye?
Ambara is my best friend.
Alinisalamia hivi bana, mkono soft mess.
Ukasahau hujaolewa?
Unaharibu, unaharibu.
Ukasahau una bibi?
Inakaa Samantha, no, inakaa Doni.
Unaharibu.
Yes, yes.
Unaharibu. Unajua ndio shida ya mwanaume anajisahau wingi.
Yes, alafu sasa ushaipatana na Rispa?
Yeah. Sasa ni happy papa.
Nasema Rispa nyuma. So unajua Rispa nyuma ni kubwa kwa Ambare kidogo.
Wewe.
By the Rispa tumepatana naye pia.
Wewe, focus.
Alafu unajua Rispa imeinuka kama stage ya Kangemi.
Focus. Focus. Focus.
Hiyo flyover.
Hiyo flyover. Lakini uzuri Rispa mwenyewe alisema alitoa nyama kwa uso ya boyfriend yake wewe Brayo.
Brayo.
Akaongeza kwa stock. Sasa saa hii ukidate mtu, make sure kuna place ya meno.
Ngoja, hiyo ni ukweli ati alitoa nyama kwa mashavu.
Ili hata walitoa kwa mashavu, kwa tumbo wakitambia Brayo, kwa paja Brayo wakaongezea.
So Brayo alikuwa amenona.
Aki nipige joke mbaya.
Piga.
So hiyo ni kusema ukispank Rispa ni kama umeweka Brayo kofi.
Umespoil Brayo.
Hapana, hasikii.
Umepiga Brayo pa.
Edi Rispa atakupiga. Haizi sikia.
Ukimspank hivi ni kama umewekelea Brayo hapa pa.
Umepiga umepiga Brayo.
Hadi akani advice akasema nisidate huyo mwana mwembamba. Unaona kwa mfano ningedate ule kabuda.
Kabuda. Hapo naona
Huyo hata huyo nakwambia naweza ongezewa nyashi mbele, kichwa.
nyuma mpaka kuwe na leftover enye in case unaweza fanya nao retouch.
Oh, wasamee.
Yes. So guys, tumekuja kwa Baba Kaunty.
Baba Kaunty asikii vizuri, yani anajikaza hapa.
Hasikii vizuri. Na kuna mtu alisema dawa ya mgongo. Kwa mfano, mimi kuna time nilikuwa naumwa na mgongo, unaona ukini massage.
Ile siku baada juzi nilimassage.
Juzi.
So,
No, tulikuwa wengi, tulikuwa na KG sasa
tulikuwa wengi.
Mbona mnajijustify?
Alinimasajia kwa kiti.
tulikuwa wengi KG wise, yule msichana wake walikuwa wamekuja kushoot content.
Yes. Nilikuwa na nikalala makalama, yani nikafumbalika tumbo chini. Sasa akani massage.
Mila akaniambia kuna shida ya mgongo.
So nika post status nikasema guys, my back is bad. Yaani mgongo wangu inauma na kichwa. Wakaniambia dawa ya kuumwa na kichwa si ya mgongo, si ati naenda massage. Kuna hiyo position ukishakaa hivyo upate mtu mzuri. Demo anakushika kichwa akivuruta nyuma. Hii mfuko inarudi inafanya koto.
Mimi nadhani nataka kutuambia unakaa hivi alafu unajijenga.
Si najijenga.
Kumbe ni ile hivi.
Waki mimi wenye walini advice hii advice aliniambia niko na nywele. Niende tu date na mwenye anajua kushika hivi nyuma.
Ndio maana kesho yako ukaenda retouch.
Aya, hapana, si kuenda retouch GI.
No, si tulikuwa huko Thursday.
Ngoja, hiyo ni lini?
Thursday.
Ni juzi.
Ilikuwa Thursday and then alafu Friday ukaenda retouch.
Ulitilia hiyo advice baadaye?
Sikutilia maanani. Nilijaribu kuambia mwenye ndakana anifanyie hivi, akaniambia huyo ni msherati.
Mpaka bibi akaanza kunipigia simu. Kwaje mtoto akoaje? Nikauliza leo mpaka bibi ananiuliza mambo na mtoto. Mpaka akatumia mtoto 500 akaniambia, huyu mtoto akule juice.
Niliuliza.
Nikasema, "Ii, bibi leo umeguswa."
Ni furaha.
Si furaha.
Kumbe ni furaha ya style.
Unajua for me kusema ukweli nimemiss nini last month. But mimi naelewa ni climate. Nilikuwa kwa season ya jua, ikikuja kwa mvua unapata nashindwa ku. Unajaribu inajaa.
Ile no, juu ya mic.
Oh.
Wewe unajua una roho.
Sasa nilimiss last month but mimi naelewa ni climate.
Oh, mtu miss.
Hey.
Eddie my miss.
Siwe ndio mama.
Periodic table. Ushai miss?
Si ndio mama Kaunty.
Mi nimemiss lakini nimejua ni climate ya jua, hakuna mahali nimemisbehave, but in case of any emergency.
We are here for you.
Yes, Mungu mtoto anakuja na sania.
Ah ah, hii hapa.
Mtoto wangu atakuwa na mango.
Ni ukweli.
Hii hapo hapana.
Mtoto wangu atakuwa na mango. Nakuja bibi yake ananifunza kuosha katoto kakizaliwa.
Alafu zuri kuna Viki.
Unajua ni Junior akizaliwa nilimshika akaanguka kwa kitanda miss.
Viki hata ana experience.
Lakini hakugonga kichwa mahali.
Aligonga.
No, hakugonga.
Aligonga. Wewe hebu
Yeah, nilipewa hivi Junior. Kumbe
Sasa hii hakuna mtu atakupiga, tuambie ukweli, tuambie ukweli.
hakuna mtu ako mkubwa.
Sikia, nilipewa hivi Junior na mamangu. Sasa mimi badala ya kumshika hivi, si ni kadogo. Kushika hivi. Uzuri nilikuwa nimekaa kwa bed Junior. Maybe aligonga kichwa mahali juu naye na mimi.
Alafu unajua ni mdogo sasa akilia wanadhani tu analia ile normal, kumbe muumiza mtoto.
Yeah, so in case of any emergency, itabidi nyinyi mmehamia kwangu na bibi yako for 3 months.
Tukusaidie.
Akigrow, mimi naye mtoto akizaliwa na kumuosha naogopa anaweza kufa, naogopa anaweza anguka.
No, haizi. Wewe si ako na experience haizi. Na Edi pia ukipeana tukuje.
Alafu kwa wapi kwanza?
Hata hii habari naipata for the first time.
Kama kuna kwanga na wale manko watakuwa anatumia kama mfano ni huyu.
Mfano. Na mimi najua
Unasikia tu anko wako mengine apendi watu, apendi wanawake.
mimi nataka uzae mbele yangu. Najua na misbehave but you need to give birth.
Mbona?
Tia bidii. Sasa si wewe ndio
Wewe watoto wako wakuwa role model kwa watoto.
Edi atazaa Mkisii. So unasema dawa ya mgongo ni?
Da mgongo, shemeji wetu hapa.
No, mimi yangu imekuwa ikiniuma for long.
Sikia hata mimi karibu niseme boyfriend yangu. Rafiki yangu alikuwa na shida ya mgongo. Tukabebana hivyo. Unaonanga hivyo?
Oh, ile ya kuinua inua hiyo.
Ila kuinua, by the way, bibi ambaye nibeba hivyo. Hata Katrina
Inafanyanga mgongo inafanya kotong.
hivi.
Kokong.
Kota.
Kotong.
Lakini unajua sasa huyu hata ni wewe unakuwa chiropractor, si ndio?
Chiropractor, no, inaitwa, si tunaita body alignment ya chiropractor, yes hiyo. Basi unajua mganga ajigangi. Ama hujui sikia. Lakini mganga ajigangi.
Si uambie mama akugange.
Ni kama baby future boyfriend wake hata kuwa comedian.
Si hata future.
Whatever I'm dating right now, I want him to marry me in Jesus' name.
It's not a Amen.
God, that man I'm dating, kindly, I want him to marry me. Asipo ni marry, I can join sisterhood. Sijaifanya dhambi.
Hiyo huwezi kuwa sister.
Since I was born. Takuwa kwa sister, nitakuwa naenda kuinama hivi naanza kuomba.
Tuanze ndio tucheke.
Nakaa hivi na nakumbuka hii style ingekuwa mzuri ninge apply mahali, lakini Mungu anisamehe.
Unaona? Last time walienda na Steve Simple Boy. Okay, bibi naomba. Lakini Simple Boy hapo kando. Ako hivi.
Simple Boy unajua amegongewa mara 10. So alikuwa anarudia Yesu ndio asigongewe next round.
Simple Boy na amegongewa si ati nini. Simple Boy akagongana na manager. So ladies, mimi nimefurahi kuwaona hapa.
Thank you.
Mmekuja saa waizi, mmekuja kama Yesu.
Saa 6 ya usiku. Sisi we don't sleep.
Na hatuendi kulala imagine.
Nimekuja kurealize hii town rich people they don't sleep.
By the way.
Kuna siku nimetokea saa 9 usiku. Side za Lavington. Msiniulize nilikuwa nimeenda nini. Nikakutana na kina Jimal Rosafi tukaweviana kama matajiri.
Hukupata Simple Boy hapo?
Ah, huyo alikuwa analala. Huyo alikuwa analala apate mistari ya kuwatumikia asubuhi.
Hata jana nilikuwa naambia huyu, anaambia na wanakuja kweli.
Si huyo wife wa wewe.
Wife, nilikuwa naambia, unajua mkikonga mapenzi mnaitana babe, after hapo ni we.
Nilikuwa naambia huyu. Kwani sahii hatuko kwa mapenzi?
Ngoja niulize.
Sasa tuko we.
Ona, love, mapenzi, romance inaishanga time gani?
Time mtoto amekamkam.
Unaanza kumuita jina yake?
Love na no, ujini
Unaanza kumuita mama nani?
Ama
no, sijai meet hata mama nani.
Unamuitangaje?
We.
Kuna pesa nimeacha.
We.
Kuna pesa nimeacha hapo. Sinaongea na wewe kitu kama hiyo. So unaona alikuwa ananiambia uko sure anakuja? Nikamwambia wacheza na wasanii. Wasanii sisi tunaendanga anytime.
Ah, ngoja. Tuko hapo.
Kwa we.
Mapenzi ya babe, honey, na prepare the way jamani for coming in my marriage. Hii baby inaishanga wakati gani? Wasi tu nimelimwa mimba naanza kuitwa wewe demo FB.
Unaitwa Millicent.
Oderi niitwa hivyo, kuna ex wangu alinisave demo wa Facebook.
So inaendanga, but the moment mtoto amekuja love ina divide. So unapata kuna love hata yake inaenda yake kwa mtoto kidogo, so but saa hiyo kati unaitana hivi hata lady anajua hizi mambo.
Ndio maana mgongo inakuuma.
Ona.
Ni hii ni okay, nilirudi from Kilifi nilikaa kwa gari ndogo.
Sikia nikuulize. Nikuulize. Kuulize.
Usiulize kitu.
Nikuulize. Nikuulize. Watu wa ndoa wanafanyanga usherati daily.
Inanga daily. Hata mkiwa hata wewe wapigangi daily.
Ah, sisi ni away, wa away. Sisi ni wale tunapatana mara moja kwa wiki.
Hey!
Kwa mfano, sisi wenye tuna date wasichana wa nje, maybe ukutana na boyfriend yako, unapatana na Saturday kuanzia Monday hadi Friday yeye ameenda cheating, unaelewa, jua muishi pamoja. So wenye wanaishi pamoja.
Hata Ruto hana hiyo saa.
Ah, yeye ni president. Yeye ako na time ya wananchi.
Si pia sisi tuko na time ya kuona, but inalingananga kama uko free, kama umechoka, kama hujachoka unaweza enda daily.
Ah, sikia, kuna mtu alisema mahali, kuna mtu alipiga juzi sijui kwa Lynn Ngugi, akasema sometimes married men wanafanyanga kitu juu ya depression na stress, si feelings.
Hiyo ni nini ya kufanya? Edi, tusaidie hapa nini?
You are married. Huyu kijana ni barubaru, hatuwezi tuelezea relationship.
Oh. Wewe unajua kuna kesi ushago.
Hauna sisemi story yake lakini ni Holy Joe.
Maybe ni inaweza kaa ukweli uongo.
Ati mwanaume anaweza fanya juu ya stress na depression.
But inalingana kama maybe ako na stress na hiyo ndio inaweza mrelieve kuliko aende alale Uhuru Park si aifanye hapo.
Ama kwa wengine ange?
Kuliko aende apate ya 250 na iko na kaswende.
Oh.
Seri akae hapo na unacheka.
Hey, marriage today tunajaribu tu kuuliza, si ati I'm planning to advise.
The marriage, Baba Kaunty, the marriage counselor.
Ati sasa mimi na advice baby ati kuhusu mapenzi. What else do you want to know?
Si.
Mtoto analianga lini akishazaliwa?
No.
Ni hiyo siku si.
Leo nauliza tu maswali za ujinga. Kwa wale watu kama kwa mfano tumeoana, nimeshika ball.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni mfano.
Sitakuwa.
Msianze nimeanza kunaona hapo mnaanza kuniambia wao tulijua. Mfano mtoto nimeshika ball. Unaitishanga tena ama hadi bibi azae na anamaliza miezi ngapi tena?
Unaitisha.
Ha?
Unaitisha.
Hadi miezi
Miezi 5 ama.
Sijui bro.
Yaani kuna mama uko never. Jibu swali na zinakuja kwako direct.
Inaona miezi 5.
Miezi 5.
I think miezi 4, but wanasemanga ni mzuri kufungua njia.
Ai.
So Yesu na hata Yesu alifunguliwa njia na John the Baptist.
Amen.
So the more pia akikaa hivyo asipotembea pia inabaki. So inafaa yani ikuwe ndio usizae na ita si what?
CS.
CSU.
CS.
CS sasa huko chini ndio isikusumbue pia lazima.
Oh. Sasa kwa mfano ndio nifanyie CS.
And then after akishazaa kama alishonwa unampea time. Kama alizaa na CS nasikia ni 3 to 6 months.
Na kama alipush tu au many months?
Kama alipush 3 kama normal, kama ni wa pili ama wa kwanza.
Wa pili tuseme.
Mtoto wa kwanza usi lazima ushonwe.
Wa pili.
Wa pili.
Wanashona wapi?
Wa pili huwezi shona, si sasa si imezoea. Wa pili. Wa pili maybe 3 months I think. Mwingine atakwambia wacha kwanza nimalize kunyonyesha. Ni experience pia mimi ni mtu wa afya so najua hizo vitu.
Oh.
But yes ikuange advisable sana juu maybe unaweza rudi huku tena maybe kama ulikuwa na ya Goliath ya Bradley ifike huko tena iharibie kidney tena ifunguke.
Oh.
Sasa tena urudishwe hospitali ati unashona.
CS wanafungua tumbo.
Na kuna mali inakatwa hapa.
Ndio ndokia hapo.
Si hapo mali umeguza tu.
Azini ukikatwa hapa mtoto anatokea hapa.
Mtoto anatokea.
Sasa huko chini unaendelea kukaa tu vizuri.
Ni normal. So wasichana wengi wana Sasa mimi sijazaa.
CS ni uchungu. Nauliza.
Ni uchungu but kama utaki ikuwe huko chini.
CS. Team CS. Ah, sitafanyia CS.
No, that normal.
Mimi hata CS hata sitahusika. Mimi ni wa normal. Zoezi nimepiga huko nje. So unajua nimecheza Premier League 5 years.
Wewe ni midfielder for Number 9.
Naenda gym daily.
But
Naenda gym daily.
Sana 30 minutes.
Sasa mimi break ziko sawa.
30 minutes.
Ameenda gym mara tatu sasa anasema ati ameenda gym
Sikia nikwambie nimeenda gym daily. For me hata sasa naogopa kushika ball.
Baby usi tutakupata kwa maternity kama unalia.
Aki I swear nikilia siku mniite kondoo. Nichinjwe December. Mimi in fact daktari anakuwa ananiambia make sure unakaa hivi. Ndio time yako ikifika tukwambie.
Sikia, sikia. Na mtu ana mizango kukaa hivi.
Sasa atakuwa ameniambia hivi. Na atakuwa ananiambia nisitembee nikirukaruka.
Wewe unaona ukizaa boy.
Amen.
Boy.
And girl. God bless me with the boy and the girl.
No, boy peke yake. Usichukue mbili.
Watoto yangu watakuwa wanapigia ango Eddie anawatumia pesa ya sweet tea. Anambia kole ango, kole ango. Eddie, ongea na mtoto.
Eddie akikuja kwa nyumba, Eddie unaenda aje, unatuacha aje?
Mimi na watoto yangu na wafu zako tabia mbaya, lakini siwezi kubali hiyo maneno.
But ni mzuri ukiambia mtoto ukweli. Unajua siku wazazi wa kitambo walikuwa wanaogopa ati unaambia mtoto kitu ni mbaya. Mwambie kitu ni mbaya ni hivi, ataanza kizoea.
Mimi naye tulikuwa tunaombanga ango yangu pesa atupe makumi kumi. Vile aliacha kutupea tena tukaanza kumchukia kidogo. Tukuwahi jua kama amesota.
Anko yenu alikuwa anafanya kazi gani? Unajua manko anakuanga hatari.
Alikuwa mwalimu wa CCBC wa Nasari.
Hey.
Na yote alikuwa analipwa 7,000.
Walimu wa nursery
Ushago unajua ukilipwa 7,000 ni tajiri, juu haulipi rent.
Ah, wewe ni legend. Wewe ni legend.
Labda unajua ushago sana sana Western hakunanga gate. Unaibora unajipata kwa compound time yoyote. Utokee kwa shamba, kando wapi?
Wewe umesoma ile enzi yenye mwalimu alikuwa akitembea, akikuona, ukiona mwalimu unasimama kwa barabara mpaka apite.
Mimi nimesoma enzi ya Matiang'i. Ndio maana we didn't steal education.
Hata sisi baadhi wakati mtihani ilikuwa ngumu.
Hawa waliiba mtihani.
Hawa waliiba.
Nyinyi ndio mlikopi. Ati unapata.
Wakati
Mliiba mtihani my friend. Hao ndio walibanga mtihani. Lakini ukiangalia watu wenye waliiba mtihani na sisi wa Matiang'i. Sisi ndio tuko na pesa sasa na magari. Hao ndio waliiba mtihani ndio wanatusaidia sasa Naivasha hapo ku direct magari zetu.
Guys, thank you.
Guys, tunataka kwenda mahali. Sisi hatulali.
Guys, thank you so much. Sisi hatulalangi.
Yes.
Nimeshukuru bebe amekuja kututembelea.
Yeah.
Next atakuja siku nyingine na tupike hapo sasa.
Pray for him, he's going somewhere.
Mungu bariki Eddie.
Amen.
Akiomba funga macho unaombewa. Mungu bariki Eddie anapoenda kupanda ndege first time mama.
Yes. Up there diaspora.
Mungu bariki Eddie anapoenda kupanda ndege yake ya first time, anaenda South Africa.
Yeah. Pepo ya usherati simwandame akifika majuu.
Pepe usherati simwandame, lakini kimwandame kimlemea ajue akona
Abebe document juu hoteli za huko maybe zijawekwa.
hazijawekwa. Na ikimlemea sana ajue akona nani?
Yes. Na sisi hapa.
No, wanaenda na mtu.
Ikimlemea sana Mungu.
Ikimlemea,
Tunajua anaenda na protection.
Piga ua.
Na Jackie watu mbili. Na wewe mwenyewe ulisema mahali kuna wewe kunawezekana.
So kesho avoid ndugu yetu na temptation. Tunamuelewa, tunamjua.
Amen.
Tunamtambua njia zake.
Ni Mkisii, tunamuelewa.
Mwokoe, mwepushe na temptation. In Jesus name we pray.
Amen.
Amen.
Na urudi. Siku ya kurudi usipotee. Huko watu wanachapwangwa wenye wamebaki. Uliona wenye wa Nigeria wananyoroshwa. Alafu wanakaa mnaija wewe kuisha.
Yes. Akae mnaija wapi? Huyu ni Mkisii wetu.
Sasa kuna kitambi Wanaija wanakuanga hivi.
Ni accent tu imemtoroka kidogo. Haya.
Guys, thank you.
Ngoja. Acha nione niko na ngapi. Kuna 200.
Kuna dola. Sikiza na wana dola zile za Mani Dior.
Mani Bior by the way aliambia kutoka Dubai namtafuta.
Bado hajarudi.
Suzi amelala.
Suzi amelala. Ukiona amenyamaza je amelala.
Hii si ati yake fair.
Hii ni yako fair. Oh.
Hii nakupea. Ukiamka asubuhi kitu ya kwanza post me kwa status. Thank you so much. I was dying, right?
You came to my rescue.
To my rescue. Oh, God bless you.
Baadhi unajua ndio msa kwanza kutembea hapa.
See, I have come to your rescue. Yeah. So, ndio to prove it, post. Right?
No, inakuanga hivi. No, unashika hivi, unashika hivi. Shika kipita Silasa.
Post. Yes.
Baadhi Peter Silasa amenyorosha.
Na ukiomoka usisahau kusema nilikutoa mbali. Na hii tuna rias.
I met you while I was nothing.
Yes. Haya.
Asante.
Hii ni ya bibi.
Akuja chukue mami.
Thank you so much for barriering you and for making you a good husband.
Unaona venye
Nyumba inajengwa na bibi. Eh? Na inashikiliwa na bibi.
Mweleze si yako pale.
Wewe wanawake ni kama shingo. Yeye ni shingo ya hii nyumba.
sisi ni kichwa.
Kichwa ni kitu tu yenye imehang, inakontroliwa na shingo. By the way, sisi ndio tungekuwa the head. Juu sisi ndio we control everything in the house.
No. No, sisi ndio tunalipa rent.
Eh?
Sisi ndio.
Kulipa rent si shida, sisi tunawakufulia, tunakumasaji, tunakupikia, tunakufanyia kila kitu.
Na mnatutusi.
Tunakuzalia.
Tunakuzalia, tunakupasha.
Mnatutusi pia.
Hii nakupea na rules.
Acha
Siku utanipigia simu umeachana na huyu dem, na huyu
Nakurudishia dawa yako.
nairudisha.
shemeji, na huyu mrembo, utanirudishia 10,000.
Nairudisha. Ndamtia bidii.
10, na kitu ingine, ukienda mahali don't forget to say you are married. I love my lovely wife, right?
Venye babako. Unaona baba?
MJ, MJ.
Baba yangu anaita bibi yake my angel, my sijui jewel.
My jewel.
My jewel, my darling.
Yes. Sasa tunataka kuwa na hiyo tabia, right?
Sawa.
Haya, hii ni ya bibi.
So unajua hii nitaifanya
Aya, tuende ya mtoto.
Eh, jamani.
nitaifanya ki jalango.
Mnanifilisisha.
Unaona ile jalango ile mama alikuwa anamuuzia ndizi.
Oh, ila
So baba mzee akipata iko sawa. So iko sawa.
Ngoja. Nyinyi mtanifilisisha.
tafuta ya mtoto.
Mtoto ni 50 bob. Baba alituma mtoto. So mama alituma mtoto.
Oh, alituma.
Alituma
Ndaongeza 500 ndio pia apate tao.
Nitamnyanyasa.
Mimi nitampea pesa hivi nimwambie hii ni yako.
Nitamnyanyasa.
Kunja ngumi hivi usitupe mahali.
So baby, nimefurahi kumekam.
Yes.
Asante sana.
Nimekuja sijakaa.
Oh, umekuja.
Nimekuja, yes. I'm here.
I wish you all the best and guys pia muendelee kuwatch Umbea.
Thank you.
Umbea, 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 umbea iende.
Yes.
To rewatch, to watch, to watch, to watch nayo nayo. Kwanza hii wiki ni moto.
Fire, fire.
Hii wiki ni moto. Fire.
Nilikuwa na ex, si ex. My. Anyway, my counterpart.
My counterpart. Ulibebwa juju but
Nashindwanga mbona naacha narudiwa kumbe niliimbiwa forever. Anyway, guys.
I will love you today.
See you. Hadi nikavaa gown. Junior sasa anaambianga watu nilifanya harusi. Anyway, acha niunde sauti yangu. Leo nikunywa maji moto.